Kuwa na amani, mwana sunna, kwa sababu upo katika ngome iliyokuwa madhubuti.
Kuwa na amani ya sunna,
Ukishikamana na ngome hii utafika kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa minajili hiyo unatakiwa wewe Muislamu, hasa mwana sunna, unatakiwa ufurahie, unatakiwa utambe, unatakiwa ujivune, unatakiwa utangaze kwa Allah tabaraka wa taala juu ya neema hii ya Uislamu, juu ya neema hii ya sunna. Allah tabaraka wa taala anasema, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sema kwa fadhila ya Allah na rehma ya Allah tabaraka wa taala, kwa neema hizi mbili au mambo haya mawili wayafurahie waja wa Allah tabaraka wa taala. Qala Ibn al-Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi inda hadhihi al-aya, akasema Ibn al-Qayyim pindi alipokuwa anafafanua na kubainisha na kudadavua maana ya aya hii, akasema waqaddarat aqwalu salafi, hakika zimezunguruka kauli mbalimbali za wema waliotangulia wakifafanua maana aya hii, wakisema kwamba anna fadlallahi wa rahmatahu, hakika fadhila ya Allah iliyotajwa kwenye aya hii na rehma ya Allah iliyotajwa katika aya hii, alislamu wa sunna, ni Uislamu na sunna. Hapa ndipo ambapo ndugu yangu Muislamu unatakiwa ujivunie huu Uislamu, unatakiwa ujivunie hii sunna, unatakiwa ufurahie hii sunna. Usione sunna ni kitu ambacho kimekusababishia wewe majanga, ukawa umetengwa na kusemwa vibaya na familia ya kisufi, familia ya kikhawarij, familia ya kishia, familia ya kiushirikina, kwa sababu aloingia kwenye sunna ataepukana na mambo mengi ya kiufyoroto ambayo hajathibiti katika Uislamu. Ewe Muislamu, ishi amani.
Ewe Muislamu, ishi.